Hayo mtazamaji, kilimo kinachozingatia mabadiliko ya tabia nchi kinaendelea kushika kasi nchini huku ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali ukitajwa kuwa nguzo muhimu ya kuimarisha usalama na utoshelevu wa chakula na kuongeza uzalishaji wa mazao. Katika shamba la Mount Carmel Convent jijini Nairobi, wakulima na wadau wa kilimo wamekumbatia mbinu za kilimo himilivu kama umwagiliaji wa matone na teknolojia za kisasa ili kuongeza uzalishaji. Akizungumza wakati wa mpango huo, balozi wa Israel nchini Kenya Gideon Behar alisema mafunzo ya kilimo kinachozingatia tabia nchi yamewawezesha wakulima kupata ujuzi wa vitendo, huku ushirikiano huo ukisaidia kuimarisha utoshelevu wa chakula na kujenga jamii zenye ustahimilivu.
It is our duty to stand aside with Kenya when it comes to developing agriculture, to solving water stresses and water problems in Kenya. Israel is a true friend of Kenya. Israel will remain a true friend of Kenya, and we will continue to work together to improve food security.
We were also able to see what women and youth have done by utilizing high-value crops in greenhouses and even outside in the open, and harvesting multiple harvests because of the application of climate smart agriculture and co-creation.
They are farming dhania, the kales, the tomatoes, the hoho, the capsicum, and they are getting some income. So this project, to us, it has been an eye-opener. We really appreciate.
We support our people first to appreciate this technology and also see how can they also maximize on their small areas.